Mtazamaji wa TV na millardayo.com, tupo na mama mdogo wa Anna, na ni mama ambaye anaenda kuishi naye Anna kule Arusha. Tulikuwa tunazungumza na Ibrahim Zambia ambaye ni msemaji wa familia na akatuambia kwamba mtoto anaenda kuishi Arusha kwa wakati huu na mtu ambaye ataenda kuishi naye ni mamake mdogo ambaye ndio huyu hapa tunazungumza naye. Unatambulika kwa majina gani?
Isabella Raymond Limo.
Kwanza poleni sana.
Asante sana.
Wewe ni mamake mdogo Anna, kivipi? Unaweza kutuambia kidogo?
Marehemu mamake Anna ni dada yangu.
Kidogo kabisa.
Yeah.
Na taarifa za kifo cha dada yako na shemeji yako na watoto wako kwa ujumla ulizipata ukiwa wapi?
Nyumbani kwangu Arusha.
Arusha, na unaishi kule?
Yeah.
Ndio. Anna unaenda kuishi naye Anna sasa, na unafahamu situation ambayo Anna sasa hivi anayo, kiukweli si kisaikolojia automatically haiko sawa, na umepewa jukumu la kwenda kuishi naye, yeye amechagua pia kwamba anataka kuishi na mdogo Arusha. Na niambie namna ambavyo umejiandaa kuihandle hii situation na nini ambacho unakifikiria kukifanya kwa Anna kwa wakati huu na hata baadaye.
Nazidi kumshukuru Mungu na naamini mpaka Anna kuamua kuishi na mimi ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo namtegemea yeye Mungu anipe uwezo wa kumlea Anna hata zaidi ya pale ambapo alikuwa analelewa na wazazi wake. Ninaamini na ninachotaka ni kwamba nimfikishe Anna kwenye malengo yake, ambayo malengo yake makubwa ni kuja kuwa mwanasheria. Kwa hiyo nitapambana, nitafanya kila linalowezekana mpaka afikie malengo yake, kushirikiana na familia yangu, mume, mwanangu, familia yote ya Limo ambaye ametoka mama yake Anna na ya Zambia ambaye ametoka marehemu babake Anna.
Na Anna alikwambia mwenyewe kwamba anatamani kuwa mwanasheria.
Ndio,
Na plani ni kwamba unaenda kuishi naye kwa wakati huu tu kidogo, wakati huu ambapo yuko sawa, baadaye ataenda sehemu nyingine, ama utakuwa naye kwa wakati wote?
nitakuwa naye wakati wote. Atakapoenda kwingine ni kwenda tu kusalimia na kurudi nyumbani. Ndio.
Na tayari amesha plani na masuala ya form 5 na 6 na vitu vingine, ameshaweka hizo plans au bado mpaka hivi kipindi kipite?
Plani zipo, tunasubiria tu matokeo. Matokeo yake yatakapotoka ataenda 5 na 6. Lazima.
Na itakuwa ni Arusha.
Bado hatujajua, ila tutamtafutia shule nzuri kama shule aliyokuwa anasoma Olevu.
Na nyinyi mlikuwa ngapi? Okay, dada yako ukiacha bali dada yako na wewe
Tuko ngapi?
kwenye familia yenu?
Kwenye familia yetu tuko watoto 11.
Okay.
Wasichana 6, wanaume 5. Yeye ni wa katikati, mimi ni last born. Mimi ni mtoto wa 11 kutoka kwa mamangu.
Kuna namna ambavyo watu wanaguswa, wanatamani kufanya kitu, imetolewa account number na vitu kama hivyo.
Anakuishi na
Sasa unaondoka, sasa utakuwa pale Arusha, namna ambavyo mtu anaweza kuwasiliana na wewe kama anataka chochote.
ya account number imetolewa. Mtu yoyote anayeguswa kwa ajili ya kutoa faraja kwa Anna itapitia kwenye akaunti, na hapa kwenye familia bado watu watakuwepo.
Kulikuwa na baadhi ya watu wamekuwa wameona wameandika kwenye mitandao ya kijamii kama Zamaradi jana alikuja hapa naambiwa, na wengi wanatamani kuishi naye mtoto pia, lakini baadaye maamuzi yakatolewa kwamba ndio utakuwa unaishi naye. Kama kuna mwingine bado ana wivu wa kutamani kuendelea kuishi na mtoto, iko vipi?
Kwa sababu tayari kikao cha familia kimekaa na ndugu tuko wengi, tumeonelea, wameona kwa kupitia Anna, mimi ndo niishi naye, ila huyu mtoto ni wa kwetu sote. Mtu yoyote, saa yoyote na dakika yoyote ana uwezo wa kuja kumsalimia, ana uwezo wa kumwombea, anaruhusiwa kumwombea, kumsalimia.